Adabu ya tano, salatu tahiyatul masjidi. Unapoingia msikitini umeshaingia kwa dua, wasalimu uliowakuta, usisahau kuswali tahiyatul masjid, yani usifike tu na kukaa. Tunaelewana? Na hii ni wajibu. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, pindi anapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka aswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Wa fi riwaya falyarkaa rak'atain, asikae mpaka arukuu rakaa ngapi? Rakaa mbili, kabla an yajlisa, kabla hajakaa. Qala Ibn Daqiq al-Eid, la shakka anna dhahira al-amr alwajib, la shakka anna dhahira al-amr alwujub wa dhahira an-nahyu tahrim. Kuna shaka kwamba dhahiri ya amri huwajibisha, yani dhahiri ya kitu ambacho kimewekewa amri basi ni wajibu kukifanya. Kwa hiyo Mtume aliposema anapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka aswali rakaa mbili, maanake hiyo imewajibisha nini? Imeashiria nini? Wajibu. Sawa. Wa dhahira nahyu at-tahrim, na ikiwa amekataza basi huo ni uharamu. Kwa hiyo aliposema falyarkaa rak'atain kabla an yajlisa, arukuu rakaa mbili kabla ya kukaa, maanake kuna makatazo hapo ya kukaa kabla ya kurukuu rakaa mbili. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni haramu. Umeelewana? Waman azalahuma an dhahiri fahuwa muhtajun ila dalil, na mwenye kulitoa au mwenye kuyatoa mambo haya mawili, sawa, kwamba swala la amri linawajibisha na swala la makatazo linaharamisha. Mwenye kuyabadilisha mambo hayo, mwenye kuondosha mambo hayo anahitajia dalili kwamba bwana, swala la kuswali rakaa mbili msikitini kabla ya kukaa sio wajibu, atuletee dalili. Kwa sawia. Naam. Fasalatu tahiyatul masjid min alwajibati allati salliya fi ayi waqtin kana. Swala za rakaa mbili, swala ya tahiyatul masjid ya kuusalimia msikiti, tahiyatul masjid kwa maana ni salamu ya nini? Ya msikiti, ni wajibu ambao unaweza kutekelezwa katika wakati wowote mtu anapoingia msikitini. Jamani, kuna baadhi ya nyakati ni haramu au zimekatazwa kuswali, unaelewana? Sasa hii swala ya tahiyatul masjid unaiswali wakati wowote, hata katika ule wakati ambao imekatazwa kuswali ndani yake. Watusallia walau kana al-imamu yukhutib, na huswaliwa hiyo swala ya tahiyatul masjid huswaliwa hata kama imamu akiwa anafanyaje, anahutubu yaumul jumaa. Li hadith Sulaika al-Ghatafani, katika hadithi ya nani? Sulaika